Kwa majina naitwa Pendo Charles.
Karibu. Yeah.
Nimekuja kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani.
Sawa.
Jumanne nimepigiwa simu asubuhi, mwanangu anayesoma form 2 ameugua, ameshikwa ghafla, kichaa, amechanganyikiwa, wa nyumbani wamemwogopa wote, wakawa wamemwachia nyumba.
Yeah.
Wakaniambiaje, mdogo wangu, dada, achana vya kusali, nenda kwa mganga.
Wakakwambia achana vitu vya kwenda kanisani, nenda kwa mganga.
Ndiyo.
Nini kimetokea?
Nikasema mimi siendi kwa mganga, yupo Mungu ambaye ameruhusu hilo litokee, ndiye atakayeruhusu apone.
Sawa.
Nikawa nimechukua picha yake nikaja hapa kwa baba.
Ukachukua picha yake ukaja kwa Baba Miale ya Moto,
Nikaja hapa nikamkuta baba, nikamwelezea, akawa ameiombea ile picha na akawa anadai mtoto kwamba yeye hataki kusoma tena. Lakini baba baada ya kuombea hiyo picha tukalala, kesho yake akashinda, akaniambia kwamba yuko vizuri, anaendelea vizuri, hiyo hali imeanza kupungua. Ijumaa naulizia kwamba shule naenda lini. Nikasema asante Mungu. Jana na leo naongea nao kwenye simu, anasema yuko vizuri, alikuwa amewasahau wote, lakini kwa sasa namkumbuka kila mmoja na yuko vizuri na kesho anaenda shule.
na hali yake imerudi kama kawaida.
Ndiyo.
Mwinue Yesu tena kwa makofi.